Gentlemen, hit them up with this one.
Kutokea mwaka 2019 kupitia album ya The Lion King The Gift ya Beyonce, ambayo tulianza kuona ukaribu kati yake na msanii kutokea hapa Afrika Yemi Alade kama miongoni mwa wasanii kutokea hapa hapa Afrika ambao alipata mashavu kuhusu kwenye album hiyo, ukiachana na watu kama kina Mr Eazi, Tekno, Wizkid, Shatta Wale na kadhalika. Kwa mwaka jana pia, wakati ambao Yemi Alade alikuwa akicelebrate kumbukiza kuzaliwa kwake kupitia kwenye website maalum ya Beyonce, msanii huyu ambaye amefanya vizuri, amefanya makubwa na bado anafanya makubwa kupitia muziki na ana mafanikio makubwa sana kwa ukubwa wa jina lake kupitia website yake, alitoa wishes kwa msanii huyu kutokea hapa Afrika nchini Nigeria, Yemi Alade, na ikazidi kudhihirisha kwamba kuna ukaribu mkubwa sana kati ya wawili hawa. Sasa kuna hiki ambacho amekifanya Yemi Alade kupitia Twitter na hii kuzua maswali ya kwamba huenda tukaja kuipata kazi ya pamoja ambayo Yemi Alade amemshirikisha Beyonce, ukiachana na single inaitwa Jealous Me ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye album ya The Lion King ambayo Beyonce alimpa mashavu humo pamoja na wasanii wengine kutokea hapa Afrika. Kwenye account ya Twitter ya Yemi Alade aliandika hivi: "Shout out to Beyonce, I see you, God bless you," akaweka emoji za love. Sasa hii imewapa alert mashabiki kwamba ukaribu wa wawili hawa huenda kwa mwaka huu 2022, yani hivi karibuni, mwaka ukiwa bado ni mbichi kabisa, tukaja kuipata project ya pamoja ya Yemi Alade featuring Beyonce, ama kama sio muziki basi kuna deals zingine ambazo Beyonce kaamua kumpa linki msanii huyu kutokea hapa Africa, and that's why amekuwa na mamlaka ya kusema kitu mpaka kumtag kwenye tweet ambayo ameiweka kwenye akaunti yake ya Twitter. Get well for some magic kwa chochote kati ya wawili hawa, hiyo ni muziki ama masuala ya kibiashara. Hii hapa ni SNS Management Man.